Records.
Ah, ndoa ina raha yake bwana. Kwa sisi tulioa, ukirudi nyumbani mkeo anakuuliza, bebi, utakula kwanza ndo ule au unakula kwanza alafu ndo utakula? Najua mabachela hawajanielewa. Maneno haya ninayokwenda kuyasema niliambiwa na marehemu mama tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2009 saa 10:41 jioni, siku 4 kabla hajafariki dunia, baada ya kumuuliza ni vitu gani vya kuzingatia kabla sijaoa. Majibu alionipa nimeona si vibaya leo nikashare na wewe. Ukiona yanakufaa chukua, ukiona yakufai niache na wosia wangu. Aliniambia hivi na nukuu, mwanangu, kabla hujaoa kwanza jiulize kwa nini unataka kuoa. Jiulize kwa nini unataka kufuga ng'ombe ilhali maziwa na nyama vinauzwa madukani. Kupata mke sio kupata msaidizi wa kazi za ndani. Mke sio jiko, hayo maneno ya watu wa zamani. Kazi kubwa ya mke sio kukupikia wala kukufulia. Hayo ni mawazo ya makungwi walioachika. Na kama ni kuijaza dunia, hilo linawezekana bila hata kuchumbia. Mwanangu, kupata mke ni kupata msaidizi wa kazi ilokuleta hapa duniani. Nikisema kazi, ujue kutofautisha kazi na ajira, kwani ajira yako sio lazima iwe ndo kazi yako. Kama utaajiriwa, kipato utakachokipata una machaguo mawili. Unaweza kukitumia kama mavuno au kama mbegu. Ukikitumia kama mavuno, hakitokuja kukidhi mahitaji yako mpaka unakufa. Na ukikitumia kama mbegu, panda kwenye kazi yako. Mwanangu, una kazi ya kuijua kazi yako kabla hujaoa, kwani ni hatari mno kutafuta mtu wa kukusaidia kazi ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Atakuvuruga, utashangaa. Mwanangu, umri sahihi wa mwanaume kuoa haupimwi kwa miaka, bali kwa maono alionayo na kujitambua. Utakapokuwa unamchunguza mtu wa kumuoa, tumia fikra kuliko hisia, na ikitokea unachokiona na unachokisikia havifanani, amini macho yako. Na kama ikitokea umeona mchumba hakufai, usiendelee kuwa naye kwa kumwonea huruma, mwache, atapata tu wa kumchukua. Kuna msemo wa Kikaguru unasema, kama wajinga wasingeenda sokoni, bidhaa mbovu zisingeuzwa.
Bado unajirudia rudia, bado kichwani haujapotea. Wosia wa mama umenisaidia, Yani bado unajirudia rudia, bado kichwani haujapotea. Wosia wa mama umenisaidia,
Yeyote anaitamani amani na ajiandae kwa vita. Ndoa ni kitu kizuri, ila sio kitu rahisi. Ni kama kuendesha baisikeli, usiponyonga haiendi. Na ni safari ndefu pia. Kumbuka, kwenye safari ndefu hata mzigo mwepesi mara nyingine huwa mzito. Wasikutishe wanaosema ndoa ndoano. Ukinielewa vizuri, huwezi kuja kuingia kwenye kundi lao. Mwanangu, usije ukachukia mchezo kwa matatizo ya wachezaji. Wazungu wanasema intoxication is not the wine's fault but man's. Kama huwezi kumfanya mchumba uliyemchagua afikirie kama wewe unavyofikiria, mfanye afanye kama unavyofikiria. Mwanangu, ukizaa na binti alafu usimuoe, utajifunza masomo mawili magumu kwenye maisha yako. La kwanza, utajifunza ugumu wa kumtenganisha mjusi na mkia wake. Na la pili, utajifunza tofauti kati ya dhambi na dhambi inayokufuata. Mwanangu, kuna vitu vya kujaribu ila sio ndoa. Mawili, unaingia jumla jumla au unaacha kabisa. Ndio sababu wahenga walionya, bura yako usibadili kwa rehani. Mwisho wa kunukuu.
Bado unajirudia rudia, bado kichwani haujapotea. Wosia wa mama umenisaidia, umenisaidia bado unajirudia rudia, bado kichwani haujapotea. Wosia wa mama umenisaidia.